Kitambulisho hicho ni ishara tosha kwamba ni wakati wa habari za michezo. Karibu, mimi naitwa Timothy Kipnusu. Na ng'ananga taarifa kwamba bingwa mara tatu Olimpiki Shelly Ann Fraser-Pryce na mshindi wa medali ya dhahabu kwenye michezo ya Olimpiki jijini Tokyo mwaka 2020 Lamont Marcell Jacobs waliwasili humo nchini jana usiku tayari kwa mashindano ya riadha ya Kip Keino Classic yatakayoandaliwa Jumamosi hii jijini Nairobi.
Bingwa mara tatu wa Olimpiki Shelly Ann Fraser-Pryce na mshindi wa dhahabu ya Olimpiki jijini Tokyo Lamont Marcell Jacobs wamewasili humu nchini. Fraser-Pryce wa Jamaica atashiriki kwenye mashindano hayo akijiandaa kutoa nishani ya 10 ya dunia kwenye mashindano yatakayoandaliwa mwaka huu huko Eugene, Oregon.
And as a Jamaican, we are known for sprinting, and we definitely want to be in a country that embraces us and supports us as athletes, and why not come to Kenya?
Wakati huo huo, shujaa wa Italia Jacobs pia atashiriki kwenye mashindano hayo ya Kip Keino Classic. Jacobs aliushangaza ulimwengu alipoibuka mshindi katika mbio za mita 100 kwenye michezo ya Olimpiki ya Tokyo 2020 na analenga kuendeleza rekodi yake njema.
Fantastic, it's amazing. It's my first time in Africa and in Kenya. I'm really happy to be here. I can't wait to compete. I know the track is really fast. I have a good competition. It's a really good competition, and I can't wait to compete.
Jacobs mwenye umri wa miaka 27 alifurahia changamoto iliyoko kwenye mashindano hayo ya Kip Keino Classic ambapo atapambana dhidi ya Marekani Fred Kerley aliyemaliza wa pili jijini Tokyo na Ferdinand Omanyala wa Kenya anayeshikilia rekodi ya bara Afrika. King'ori Mwangi, Darubini.